Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail, innama ana rahmatun muhdat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Qala sha'ir, wulida al-huda falkainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa thana'u au wa sana'u. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa ni wenye kuamka salama na amani tele, lakini pia ametuchunga chunga kwa rehma, fadhila na taufiki yake, akatuleta pahala hapa patukufu katika wakati mtukufu, pahala na wakati ambapo yeye haridhii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuona yoyote katika waja wake katika muda kama huu akiwa yupo katika sehemu isiyokuwa hii. Sisi tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeitikia wito na hatimaye tumekusanyika pahala ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka na anapenda kuwaona waja wake wamekusanyika hapa. Ni haki yetu kusema alhamdulillah. Lakini pia nimswalie kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam, bwana ambaye yeye ndiyo siri ya mafanikio yetu na yeye ndiyo aliyotuelekeza katika haya na hatimaye tumeyafuata, na walillahi alhamdu tumekusanyika katika sehemu ambayo yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atajifaharisha siku ya Kiyama kwa kazi yake aliyoifanya kiasi sisi tumemuitikia sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ndugu zanguni, nichukue nafasi hii vile vile kuwahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo. Tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu mpaka pale tutakapofika dote na pumzi ya mwisho ya umri wetu. Ifike siku hiyo hali ya kuwa sisi tuna cheti cha kuonyesha ni miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliomcha, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, baada ya hayo matatu niseme kwamba tupo katika Ijumaa nyingine, na vile vile sitosita kuiita ni Ijumaa ya kipekee kwa sababu ni Ijumaa ya mwanzo kabisa katika mwezi wa mfungo sita Rabiul Awwal ya mwaka 1443. Leo ni Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi wa mfungo sita. Naiita ni Ijumaa ya kwanza kwa sababu mwezi wa mfungo sita ndiyo madhina ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanachuoni wengi wa historia wamefikia kusema mwezi huu wa mfungo sita katika mwaka wa tembo ndiyo mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulimwengu ukapata muinuko mpya, nuru mpya, maelekezo mapya, baada ya kuwa huko nyuma kabla ya ujio na uzawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu waliishi kwa namna walivyotaka wao. Haki ilipondwa pondwa, lakini vile vile hakujulikana mkubwa wala mdogo, watu wote waliishi kwa namna unavyoona wameishi wanyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake katika mwaka wa tembo sawasawa na mwaka 571 miladia, huu ambao leo ni 2021, Alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mmoja katika washairi wanasema, wulida alhuda falkainatu dhiyau, umezaliwa uongofu, kwa kuzaliwa uongofu ulimwengu wote ukapata nuru. Wafamu zamani tabassumun wa thanau, na kinywa cha zama kimekuwa wakati wote baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimekuwa ni chenye kukenua kwa furaha na neema kubwa, sallallahu taala alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ni Ijumaa ya kwanza ya mwaka wetu huu, ambapo ndani yake mwezi huu ndio aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukirudi katika vitabu vya historia kuna mengi utayakuta huko, ni nini mabadiliko na nini tofauti kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya kuzaliwa. Nichukue nafasi hii katika hotuba yangu ya leo nikutake na nikusisitize pia uwe ni mwingi wa kupenda historia, hasa historia ya dini yako, historia ya dini ambayo kwamba ndiyo imekufanya wewe uonekane azizi, uonekane ni mtu bora, kwa sababu kutofanya hivyo ni makosa na huenda ukasahau haki zako kwa sababu tu hujui historia ya dini yako. Mmoja katika washairi wa zamani naye ni Amiru Shuara Ahmadu Shauki Bek, wanasema ndio kiongozi wa malenga wakati huo, aliwahi kusema maneno haya: mathalu qaumin nasu tarikahum kalaqiti hayyin fil qaumi intisaban au kamaghlubin ala dhakiratin yashtaki min silati almadhi inqidaba. Anasema mfano wa watu ambao kwamba wamesahau na hawajishughulishi na historia inayowahusu watu hawa, ukitaka kuwafananiza katika jamii husika, sawa sawa na machokora, waliyadhu billah. Yani mtu asiyejishughulisha na historia yake, Amiru Shuara anasema kalaqiti hayyin, ni sawa sawa na chokora, mtoto wa mitaani ambaye yashtaki min silati almadhi inqidab, wakati wote akikaa yeye analalamikia tu ni kwamba wazazi wake au asili yake imemtupa, imemwangusha, haikumsaidia chochote. Sisi hatutakiwi kuingia katika jambo kama hilo. Ni wajibu wetu turudi katika historia ili tupate kuona picha yetu sisi kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwaje, umma ulikuwaje. Na niwapongeze katika hutuba yangu hii wale ambao kwamba wana kawaida ya kusimamisha hafalati mbalimbali kwa ajili ya kutaja, kuenzi, kuelezea na kuinua utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni jambo jema kutaja sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni jambo jema kuwaelezea watu historia yake kama nilivyosema, na utajo wake na nafasi yake duniani ni jambo jema. Kutofanya hivyo ni makosa na si jambo zuri, sio jambo zuri, kwa sababu mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelifanya kazi hilo la kutukuza utajo wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka. Kipande hicho, wa rafa'na laka dhikrak, na tumenyanyua utajo wako. Kwa hiyo mimi na wewe tuendelee kunyanyua utajo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa njia tofauti. Kama hatukuweza mwaka mzima, basi at least tuonyeshe katika kipindi hichi cha mfungo sita namna mtume huyu alivyotusaidia, namna bwana huyu alivyokuja, ilivyokuwa ni neema kwetu sisi na ni rehma kubwa, kwa sababu mtakapokusanyika kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yoyote atakayepita pale itakuwa anajiuliza wale wanafanya nini? Wataambiwa wamekaa pale kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Sio jambo dogo, ni jambo kubwa, ni taadhimu sha'airillah. Na Allah anasema katika Qur'ani, waman yu'adhimu sha'aira Allah fa innaha min taqwal qulubi, yoyote anayetukuza utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya hivyo ni katika uchaji wa moyo, uchaji wa nyoyo za watu. Na sidhani kama kuna pahala pazuri penye kujieleza zaidi kutangaza sha'airi ya Mwenyezi Mungu zaidi ya Mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kufanya hayo na tuyafanye hayo pasi na shekele wala tatizo, ili kuonyesha mapenzi yetu kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu tabaraka wa taala, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul huwallahu. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile namswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nirudie kwa mara nyingine kuwahusieni kwa wasia bora, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni ndugu zangu, pia naihusia nafsi yangu tumcheni Mwenyezi Mungu kweli kufanya hivyo, kwa sababu hakuna chenye kutusaidia sisi si hapa duniani wala tutakaporudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu mpaka pale itakapotukuta mauti yetu, yatukute sisi ni katika watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, nimalizie hutuba hii ya pili kwa kusema kwamba huu ni mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ni minna. Kuna neema na minna, neema na minna, vyote hivi vinatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neema na hicho kingine kinaitwa minna. Neema ni kila ile riziki aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaitia katika neema. Wewe umri wako ni neema, watoto wako ni neema, afya yako ni neema, mali zako ni neema, familia yako kwa ujumla ni neema, kila kitu chako ni neema. Hii ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kuna minna. Minna haina maelezo ya pili zaidi ya kuifafanua, na ili nikusaidie upate kujua tofauti ya neema na minna. Neema inaweza ikakunufaisha na neema hiyo hiyo pia inaweza ikakudhuru. Ndiyo kawaida ya neema. Lakini minna ina upande mmoja tu, ni kuhakikisha unaneemeka kwa upande wa manufaa tu, huna hasara ndani ya minna. Kwa hiyo pesa zako ni neema, zitizame pesa, zina uwezo wa kukunufaisha ukapata faida, lakini pia pesa hizo hizo inaweza ikawa ni sehemu ya wewe kupata hasara na kudhurika. Wangapi tumeona wamedhurika kwa sababu ya pesa zao? Watoto wako ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini watoto wana yote mawili. Unaweza ukapata faida kwa sababu una watoto wengi, lakini pia inaweza ikawa ni madhara na msiba mkubwa kwa sababu ya watoto wako. Mume mke ni neema, lakini pia unaweza ukapata faida kwa sababu ya mkeo na unaweza ukapata hasara kwa sababu ya mkeo. Na upande wa pili, kuna wanawake wengi wamepata faida kwa sababu ya wanaume zao au waume zao, kwa lugha nzuri, lakini pia kuna waliopata hasara kwa sababu ya kuolewa na fulani.
Gari yako ni neema kubwa, inaweza ikakunufaisha au ikawa ni sababu ya wewe kufungwa au kuvunjika miguu yako kwa kupata ajali. Lakini minna ni upande mmoja tu. Nini maana yake? Kila neema lazima hakikisha uitumie kwa njia za minna. Pesa zako ili ziwe zikunufaishe tu, lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokuambia namna ya kuzitumia vizuri hizo pesa ili upate faida. Watoto wako ili wakuneemeshe, lazima uwagubize na minna ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wangapi tumesikia kusoma katika magazeti na kuona katika matv yetu na kuangalia katika mitandao wamejinyonga kwa sababu ya familia zao. Ni wengi sana, wengi sana. Kwa nini? Ukichunguza na ukafuatilia utakuta sababu hasa ya msingi ni kuachwa kufuatwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka watoto wako wakunufaishe, hakikisha walee anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mali yako ikunufaishe, hakikisha unakwenda kwa miongozo aliyokuachia minna, ambaye ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale Mwenyezi Mungu aliposema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bihi la'allakum tattaqun. Wa anna hadha, na hakika hii ndiyo sirati mustaqima, njia yangu iliyonyooka. Ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi. Fattabi'uhu, mfuateni, wala tattabi'u subula, msifuate watu wengine, msifuate njia nyingine. Fatafarraqa bikum an sabili, itakuwa ndio sababu ya nyinyi kugawanyika na kufarikiana na kutofautiana. Dhalikum waswakum bihi, Mungu anasema huo ndio wasia wangu kwenu, ushikeni wasia huo, la'allakum tattaqun, ili nanyi mfikie katika daraja ya uchaji. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kumcha yeye. Niseme kitu miongoni mwa vitu tunavyotakiwa tuviseme sana, hasa katika kipindi hichi cha kusimamisha hafla za maulidi, tuwahakikishe watu kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunatoa sifa, sera yake, historia yake, tunataja jina lake, lakini lengo letu wafikie watu katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulimwengu umebadilika, watu wanafata chochote sasa hivi. Hata wewe mwenyewe jitizame, unamfuata nani katika kula kwako? Unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unamfuata nani katika kuvaa kwako? Unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unamfuata nani katika kushevu na kukata nywele zako na kuzipunguza? Unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nani unayemfuata? Pahala fulani juzi nilisema, hebu tufadhilishe leo katika majumba yetu, mgeni wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Surprise, ghafla unaamka asubuhi, unasikia mlango unagongwa, unasema karibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam atatosha katika njia ya nyumba yako, namna ulivyopanga sebule yako, namna ulivyopamba nyumba yako, namna mnavyoishi katika nyumba yako, namna mnavyoongea wewe na kuishi na watoto wako katika nyumba yako? Mtume sallallahu alaihi wasallam itamtosha? Ataridhia? Ikiwa sio hivyo, basi tafuta namna ya kumkaribisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kumfuata Mtume ndio tunatakiwa tumfuate. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, waambie fattabi'uni, nifuateni katika maisha yenu yote, katika biashara zenu, katika siasa zenu, katika kazi zenu, katika kila kitu chenu. Fattabi'uni, nifuateni mimi, yuhibbukum Allah, ndio Mwenyezi Mungu na nyinyi atakupendeni. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate mapenzi yake.
Iliposhuka ile aya wa rahmati wasi'at kulla shay'in, kama ukiingia katika tafsiri ya Imamu Tabari anasema Abdullah ibn Mas'udi na Qatada na Ibn Jurayj, wanachuoni wakubwa wa tafsiri watatu hawa, wanasema ilivyoshuka ile wa rahmati wasi'at kulla shay'in, rehma yangu itakienea kila kitu. Haya ni maneno ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, Suratu Al-A'raf 157 56 57. Mungu anasema wa rahmati wasi'at kulla shay'in, na rehema zangu itakienea kila kitu, yani kila unayemuona na kila kitu kitafunikwa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ilivyoshuka aya hii, kwa mujibu wa watafsiri hawa watatu, Ibn Abbas, Qatada na Ibn Jurayj, kama alivyonukuu Imamu Tabari katika tafsiri yake, inasemekana Ibilisi shetani alifurahi akasema, wa ana min kulli shay'in, na mimi ni katika kila kitu, sitoingia motoni tena kwa sababu Mungu haongopi. Amesema wa rahmati wasi'ati kulla shay'in, rehema yangu inakienea kila kitu, na mimi ni kitu, nitafunikwa na rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wanasema pale pale Mwenyezi Mungu akasema alladhina yattaquna wa yatuna zakata walladhina hum biayatina yu'minun. Sio Ibilisi, wewe haumo. Watakaopata rehema yangu ni wale ambao yattaquna, wanamcha Mwenyezi Mungu, wayutuna zaka, na wanatoa zaka, walladhina hum biayatina yu'minun, na wanaamini aya zangu. Wewe Ibilisi, katika haya matatu wala moja huna, humchi Mungu, hutoi zaka, wala uamini aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabuhita alladhi kafara, akachoka Ibilisi akaondoka. Lakini Mayahudi na Manaswara nao wakajitokeza wakasema, wa nahnu nu'ti zaka, sisi pia tutapata rehema ya Mwenyezi Mungu kwa sababu nu'ti zaka, tunatoa zaka. Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa wanachuoni hao akasema, la, sio na nyinyi hampati, hata kama mnatoa zaka Mayahudi na Manaswara, nyinyi hammo katika rahmati wasi'ati kulla shay'in, kwa sababu hii inawahusu alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil. Lazima umfuate Mtume Muhammad sallallahu, kusiwe na mipango yako. Kama unataka rahmati wasi'ati kulla shay'in, uwe na haya yote, lakini mwisho wako ukubali kuwa mfuasi, uko nyuma unamuandama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yako yote. Unavaaje? Unamtizama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unakulaje? Unamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi unaoa? Unamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi unaswali? Unamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi unalea watoto wako? Unamuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi unaongea na watu wako? Unamuiga. Ukikosa hicho hupati rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate rehema yake na tupate kurehemewa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin bikadri hubbika fihi wa zidna maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم.